Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana katika kipindi chetu bora kabisa cha Top Mastori ambacho kinaongozwa na mimi African Voice. Sasa leo moja kati ya story ambayo nimekuandalia ni swala zima la Harmonize kuonekana kama vile wimbo wa X ambao ameutoa ni kwa ajili ya Kajala. Sasa wadau wengi wakiamini kwamba ule wimbo wa Harmonize kautoa kwa ajili ya kuweza kupiga madongo kwa Kajala, bibi yake Amara, vitu kama hivyo. Sasa yeye pia Harmonize aliweza kuyajibu hayo yote kuhusiana na wimbo wake X, ni kama vile ameuandikia kwa ajili ya I mean nazungumzia kwa ajili ya ex wake Kajala. So ili kuweza kupata majibu, kupata story kamili ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala kuhusiana na mahusiano. Je, ni kweli wamerudiana? Ushikaji wao ukoje? Lakini vipi hatima ya wimbo huu wa X, ukaribu wa Kajala na Harmonize kama anavyosema Harmonize utakuwepo ama ndo vile baada ya wimbo huu kila mtu atakuwa na hamsini zake? Basi make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level kuweza kupata haya yote ama kuweza kupata update kali zaidi. Sasa kama nilivyokuambia kwamba msanii Harmonize aliweza kuandika ujumbe katika page yake ya Instagram akielezea namna gani ambavyo watu walivyoupokea wimbo wake wa X katika engo tofauti, kitu ambacho kwake yeye anaona kuna haja ya kuweza kuweka clear, yani kwamba kuna haja ya kuweza kuelekeza umma kwamba jinsi ambavyo yeye alivyoweza kuandika ule wimbo ama kuimba ule wimbo sio kwamba ameandika kwa ajili ya mtu fulani ama watu wanavyodhania, lakini ni kama vile watu wamepigia mstari kwamba huu wimbo special kwa ajili ya ex, na watu wengi walikuwa na wana, I mean, ex wake Kajala, sorry. Lakini kuna watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba mule Harmonize amemwimbia Kajala kutokana na the way ambavyo sema age go, yani kuna neno age go ndio moja kwa moja watu wakaamini kwamba ile age go ambayo inazungumziwa hapa basi ni ya bibi yake Amara. Sasa Harmonize aliweza kuzungumza haya yote katika page yake ya Instagram mara baada ya kuweza kuposti video akipromote wimbo wake wa X. Ijapokuwa watu wamekuwa wakiwa na minong'ono kwamba huu wimbo wa X Harmonize hajautendea haki, wimbo ni wa kawaida sana, Harmonize kashuka, vitu kama hivyo. Sasa Harmonize mwenyewe bwana aliweza kuandika kama nilivyokuambia, aliandika hivi: ni dhahiri shahiri kwamba wadau wamegoma kabisa kwamba hili goma hajaambiwa bibi yake tu. Na nishajua tatizo linaanza hapo kwenye age go, kama nilivyokuambia kwamba watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba huu wimbo wa X ambao Harmonize amewimba basi ni kwa ajili ya bibi yake Amara, namaanisha kwamba Kajala, kwa sababu ya neno age go. So hata Harmonize pia baada ya kuweza kuangalia minong'ono mingi, kusikia minong'ono mingi sana, akajaribu kuweza kuangalia wapi ambapo inaonyesha kabisa wimbo huu nimemwimbia bibi yake Amara ama ex wake Kajala. So akasema hivi: ni dhahiri shahiri kwamba wadau wamegoma kabisa kwamba hili goma hajaimbiwa bibi yake tu, na nishajua tatizo linaanzia hapa kwenye age go. Akaeka emoji ya kucheka. Hii mada naomba iishe, hata nikimwimbia yeye still ni mwanangu, sio kwa ubaya wowote. Age just a number. Yes, kama nilivyokuambia kwamba hata kama akimwimbia yeye ex Kajala I mean, bado atabaki kuwa washikaji kwa sababu ni washikaji by the way, na Harmonize alishasema kwamba ashai kwenda kwa mamake Kajala, kwa babake Kajala mzee Masanja, akapoa zake pale masaa kama 3 hivi, alikula akalala. Kwa hiyo ni wana, hata kama umeachana kimapenzi ni wana, hata kama wewe pia unainitazama unaifuatilia hii Top Level channel yetu, ex wako usimfanye kama adui yako, ex wako mfanye kama rafiki yako, kwa sababu mapenzi yameisha, lakini ubinadamu unaendelea. Kwa hiyo huwezi kuweka uadui kwa sababu umeachana. That's why Harmonize anasema kwamba hii mada iishe, kwamba yeye na Kajala ni washikaji na wataendelea kuwa washikaji, lakini pia swala la age ni namba tu ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo, lakini hakihusiani na kile ambacho amekiimba yeye eti kwa sababu ni age. No, ndio kitu ambacho Harmonize amesema. Anakuambia sio kwa ubaya wowote, age just a number. Enjoy the music. Link on my bio. Mwaka huu mwaka ndio ushaanza hivyo basi nita anakwambiaje? Enjoy the music.
Mwaka huu ndio ushaanza hivyo, basi mtachokonoa we mpaka Furaha aninunie, basi nawe mwimbie wako. Kwa hiyo ningesema kitoto cha 2000 mngesema namwimbia ex wangu gani? It's just music. Yes bwana Harmonize anasema kwamba watu watachokonoa we, ndo kama hivyo mwaka umeanza. Wasija wakachokonoa chokonoa mpaka mpenzi wake anayemwita Furaha ambaye sisi tunamfahamu kama Abigail Chams asija kanuna. Kwa hiyo anachosema kwamba kama angemwimbia kitoto cha 2000 mngemkopea kwamba ni ex wake gani ambaye ashadate naye, na Harmonize kwa mtoto 2000 ex wake sijui kama hivyo, na kama hivyo basi mtanitajia pale katika sehemu ya comment. Mimi binafsi nimesahau kwamba kitoto cha 2000 cha ex wa Harmonize ni nani. Mimi nachojua ni ma age go kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba kina Kajala, kina Jacqueline Wolper, kina Sara, labda kina Brianna. Na Brianna bwana 2000 nadhani kapita bwana. Kwa Brianna bwana nadhani 2000 kapita, lakini kama hajapita basi atatajwa kwamba ndio ex wa Harmonize, mtoto wa 2000, na nadhani kwamba ndio ex wa Harmonize mdogo kuliko ma ex wote ambao Harmonize ashadate nao. Hatuwafahamu wengine, sisi tunawafahamu ndo hao kina Brianna, kina Sala, kina Kajala, kina Jacqueline Wolper, kina mamake na Zuu, moja kati ya wanawake ambaye amemheshimisha Harmonize kwa kumpatia mtoto wa kike Zuu Konde. Kwa hiyo hao wote ni ma ex wake, lakini Harmonize yeye mwenyewe anasema kwamba kama angemwimbia ex ambaye ni kitoto cha 2000, mngemtaja nani? So drop your comment katika sehemu ya comment utuambie kwamba kama angekuwa Harmonize amemwimbia kitoto cha 2000, ni ex wake gani ambaye ungemtaja amezaliwa katika hiyo huo mwaka wa 2000? By the way, enjoy good music kama Harmonize anavyosema kwamba X is available on all digital platform, lakini mapokezi ya X yamekuwa ni finyu kiasi kwamba watu wanasema kwamba Harmonize kuna haja ya kuweza kubadilika. Why kila siku umekuwa ukiimba sana X? Ni kama vile watu wanasema kwamba ubunifu wa Harmonize umedrop kiasi kikubwa sana mpaka amekuja na X ambayo ni ya kawaida sana. Wadau wamesema kwamba hii ni X ya Harmonize ni ya kawaida sana sana sana. So kuweza kupata majibu yote kwamba hii wimbo wa Harmonize ni wa kawaida sio wa kawaida, basi drop your comment hapo katika sehemu ya comment, and then mimi mtu mzima African Voice nitapita kuona chama langu ni lipi. Mimi naitwa African Voice as usual, kama nilivyokuambia hapo awali. Sisi tunawaletea updates kalikali. Cha msingi ni kwamba make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level kuweza kupata updates kali. I'm signing out, bye bye.